Ya polisi nchini imetoa taarifa mbili kufuatia taharuki ya umma kuhusu matukio ya hivi majuzi yanayoenea mtandaoni. Katika taarifa ya kwanza, polisi wamefafanua kuwa video inayomwonyesha afisa akiwa na kompyuta ilikuwa baada ya maafisa kuokota bidhaa zilizoibiwa wakati wa maandamano jijini Nairobi. Kompyuta hizo sasa zimehifadhiwa kama ushahidi. Wakati huo huo, polisi wamethibitisha kukamatwa na kusimamishwa kazi kwa maafisa wawili, Constable Klinzy Barasa Masinde na Duncan Kiprono, kufuatia kupigwa risasi kwa raia asiye na silaha Boniface Mwangi Kariuki. Mwathiriwa anaendelea vizuri hospitalini baada ya kufanyiwa upasuaji katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta. Huduma ya polisi imesema uchunguzi unaendelea na inaahidi kusimamia haki na kulinda maisha na mali ya Wakenya.